Faith, love, and peace, along with those who call upon the name of the Lord from a pure heart. Amen. So tunaona hapo kwa hii scripture inasema, kuna ingine inasemanga shun, flee youthful passions. Alafu hapa kwa aim ni pursue righteousness. So venye tuna overcome mengi hii sexual purity ama the lust of the flesh ni when you pursue God and pursuing Jesus. Okay, so let us go to Psalms 24 verse 4. Psalms 24 verse 4. Inasema hivi, who shall go up into the mountain of the Lord, or who shall stand in his holy place? Then he gives the remedy. He who has clean hands, everybody say clean hands. Clean hands. And a pure heart, who has not lifted himself up to falsehood or to what is false, nor sworn deceitfully. So, hapa God anatuonyesha ni aje. He who has clean hands and a pure heart can ascend to the throne of God. Clean hands ni the outward look, what we see. We ni mtu church, unaombaga mara tatu kwa siku, we ufast, we hata we ni unacheki, ni vitu tunaona. Hizo ni clean hands. But a pure heart is invisible. A pure heart, it's all about the mindset, what is in your heart, what are your intentions behind what you are doing. Amen. Na hii purity, hiyo purity nili derive kutoka kwa Exodus. Exodus 28:42. Exodus 28:42. Hapa ni Mungu alikuwa anapatia Musa sheria za akina Aaron venye wanafaa kuingia kwa the holy of the holiest. Nasema, you are to clothe them, 41, your brother Aaron and his sons with him, and anoint them and ordain them and set them apart as holy, so that they may minister as my priests. Make for them linen undergarments to cover their naked bodies. They must cover from the waist to the thighs. This must be on Aaron and his sons when they enter to the tent of meeting, or when they approach the altar to minister in the holy place, so that they bear no iniquity and die. It is to be a perpetual ordinance for him and for his descendants after him. Amen. So tunaona hapa Aaron alikuwa aende kwa presence za God, not just being outwardly presentable, but inwardly to be with a pure heart. And a pure heart namaanishaje? Ninamaanisha ni zile intentions unakuwaga nazo before ufanye kitu. Before niangalie pato niseme ati, before niangalie pato nimwambie kitu, Kenye kilikuwa kinaonga kwa akili yangu ni nini? Maybe nilikuwa semaga huyu jamaa hata anakuwaga mtiaje, lakini bado naenda namgotea. Hapo siko pure. Hapo intentions zangu ni wrong. And I'm walking out of siutembei na pure heart. You need purity to be in God's presence, and purity is the area of our lives that is hidden from the public eyes, the private life. Venye unafanyaga tu kejani saa 8 hapo, ukiwa tu solo, hakuna mbogi inakuonaga. Eh? Noma. Purity is taking care of our thoughts, our life, our emotions, our reactions. Purity is not clean hands. Purity nitaisemaje? Ni kama let us have a church, si ndio? Ni kama useme wewe ni vajo tukatai, lakini kwa akili yako wewe unajua stingo zote. Nipata? So wewe uko perverted in the mind, lakini huku nje tunaona uko fiti sana. Na hizi vitu zinafanyikana kana tu mtu tu very very innocent, hata huwezi dhani. Very innocent. Na I can blow my trumpet. Mimi nishaikuwa kwa hizi ngori by the way. Mimi kwanza ilinisumbua. Pono? Noma. Na ukiniona nikikuja hapo na kasuti hata watu huwezi sema. Huwezi. Eh? Wewe unaona anointing, wewe huoni kazi. So purity ni kenye iko ndani, na yenye iko ndani ujue ina affecting yenye iko nje. Sawa sawa. So lazima tu dress fiti na ndani tukue tu sawa jameni. Juu hii area Mungu ameiongelea sana kwa Bible. Kama unapiga research, unaweza andika hapo purity kwa Google uone verses zitakuja hata ni zaidi ya 100. God ameemphasize sana story ya purity than clean hands. Amen. So purity applies for everyone. God is unpleased when we do not follow his commandments. Purity is an ongoing pursuit after Jesus. Purity is not a point where you reach. Sawa sawa. Ndio mimi niache kuonaga porn. Ilibidi nimepursue Jesus. Sasa noma inakujianga hapa. Ukisha pursue Jesus na uondoe hiyo lust, hiyo ni freedom, lakini si purity. Kwa sababu the moment nitaacha kupursue Jesus, nianze kupursue sasa, naona si niko fiti, hii kitu nisha overcome, nianze sasa, nitakuwa sasa nimekaa on a no man's land, sina Jesus, sasa niko mahali penye pepo zinaweza enda ziokote zingine saba zirudi. Unani get? So as in purity ni kitu unaipursue, hauchoki, ni daily service. Amen. So the goal here is to pursue Jesus. If you do not pursue Jesus, you are not walking in purity. We can look at an example hapa hivi. So hiyo ni kwa tumeona ni 2 Timothy 2:2 inasema pursue, pursue. Sawa? Ni kumalizia na malizia. Acha nijaribu kukua fast fast kidogo. Mnabarikiwa? Ama mko fiti? So tumeona kitu ya kwanza ni kupursue. 15 verse 11. So hapa tunaona King Saul.
Okay, hata niache kuisoma nipeane tu illustration. Saul ilifika mahali after amefika kwa kingdom yake, after amekuwa na victory, amereign, ameconquer, sasa amekuwa king, tunaona anaanza kuflourish. Aliacha kufuata sasa venye Samuel alikuwa anamwambia, akaanza sasa kwenda njia zake. So hii verse inatuonyesha Samuel alikuwa so depressed. Alikuwa analilia Mungu, anaambia Mungu mi ako sorry sana venye yani Saul aliacha kufuata ordinances za God, na kulikuwa na repercussions thereafter, sababu alipoacha kufuata God alienda kutafuta diviners, na tunajua venye kuliendelea. So pursue ni an ongoing walk with God, an ongoing walk. Then let us wind up this matter. The next version tunacheki hapo ni flee. Flee from youthful lust. But then it's funny, God has called us to run from lust. The funny thing, lust is more powerful than the devil. We are told to resist the devil and he will flee. Kwa hivyo hata yeye anaingizanga njeve juu ya lust. Unanipata? So lust is powerful than the devil because we are told to resist him. And how do you flee from lust? You cut off the hand. Jesus alisema kama hii mkono ndio inafanya ufanye dhambi, si unakata hii mkono ndio uingie hiyo ufalme wa Mungu. Cutting off the hand, I mean, inamaanisha cutting off the trigger points that cause you to go to lust. So you cannot be free from lust na kusikuwe na kitu haijaondolewa kwa life. Trigger points ni kama ni hiyo tenje inafanya ni hiyo TV inafanya usiombe. Kulikuwa na instance fulani, kuna msee by the way alipelekanga TV 48 inch, ni 47 ama ni 48, akapeleka kwa pastor akamwambia mimi nashindwa kuomba, na akapatiana TV na jamaa sahii anaomba. So kukuwa separated si mchezo. Cutting off your hand. Kama ni mabeshte, unalenga mabeshte. Next, don't eat from the tree. Kuna lust zingine manze hauwezi zitoa. Iko tu hapo. Now what do you do about it? You don't eat from the tree. Amen. Ukijua tu yani ukienda tu gym yani ukibeba hizo mawe alafu unapata kangoko kako pale juu, kana ku usiangalie, unanipata? Hiyo ndo najaribu kumaanisha. Kama ni whatever area, you know your life, you know your lives. Kenye kinafanyaga unajua tu hii siwezi. We bounce tu your macho na uangalie side nyingine. Na maisha inasonga. Au sio? Amen. Alafu pia tunaona hapo mwisho inasema with them that call upon the name of the Lord, out of a pure heart. So with them. So purity huwezi exercise ukiwa one man. Hii sasa ndio inaitangwa accountability. Unaweza ambianga morio wako, brother, mimi najuaga na kuaga weak hii area. So whenever nina blunder niinue tu. Au sio? Nikisema au sio mnasema au ndio, au sio? So as in ni kitu mna walk mkiwa together. Two cannot walk together unless they agree. So you have to be honest. Kuna verse inasemanga confess to each other. Na kukua free from it lazima itoke kwa heart yako. Mwambie tu, hakuna kitu atafanya. Mimi by the way, na struggling na hii kitu Na nataka accountability yako, na najua tukienda na wewe nitaweza kuovercome. Hallelujah. So niwekee Proverbs 5. Nataka tusome hii kitu pamoja tukikafunga. Sermon yangu imeishia hapo. So Proverbs 5, anko. Haya. Nataka tusome pamoja, sawa? So 1, 2, go. My son, attend to my wisdom and bow thine ear to my understanding. 2. That thou may regard discretion and that your lips may keep knowledge. 2, 3. For the lips of a strange woman. So ukiona hiyo picha, eka Rihanna hapo, sawa? For the lips of a strange woman drop as honeycomb, and her mouth is smoother than oil. Next. 4. I bless the Lord because we have these Bibles. Hizi hazitambuagi. And her speech is smoother than oil, but in the end she is bitter as wormwood, sharp as a two-edged sword. Her feet go down to death. Her steps follow the path to Sheol. Wangapi wanajua Sheol? Yawa. Her feet go down to death. Her steps follow the path to Sheol. She does not take heed to the path of life. Her ways wander. Yani huyu hata huwezi jua vako zake. Noma. And she does not know it. And now, O sons, listen to me, and do not depart from the words of my mouth. Keep your way far from her, and do not go near the door of her house, lest you give your honor to others and your ears to the merciless. But then kuna deep revelation ya hii story. Inatuonyesha venye wanachukuanga stars za watu. A demonic woman anaweza ona a star in your life na ata make sure tu ameingia in union na wewe ndio a steal hiyo star. Let strangers take their fill of your strength and your labors go to the house of an alien. And at the end of your life you groan when your flesh and body are consumed, and you say, how I hated discipline, and my heart despised reproof. I did not listen to the voice of my teachers, or incline my ear to my instructors. I was at the point of utter ruin in the assembled congregation. 15. Drink water from your own cistern, flowing water from your own well. Hii verse inamaanisha ni aje? Wacha fluid zako zikae tu na wewe. Sawa sawa. Zisionekane tu mitaani zimetangatanga ovyo ovyo. Sawa. Wisdom. Should your springs be scattered? So hapa kuna kuanga na confusion. Verse 16 inafaa ikuwe your springs should not be scattered. Let them be for yourself alone and for strangers with you. Let your fountain be blessed and rejoice in the wife of your youth. A lovely hind, a graceful doe. Let her affection fill you at all times with delight. Be infatuated always with her love. Bwana asifiwe. So hiyo ni Proverbs 5 na I hope mmebarikiwa. Monche, unaweza chukulia kutoka hapo.